Maneno mingi siku ya leo,
Shichira makhuva manyishi vavola,
mambo mingi mmesikia. Anaitwa Mama Reverend Eda,
likhuva lya vashere va Nairobi vosi,
wamama wa Nairobi wote, hata wa region.
khali vi region. Misukosuko nikuli,
Kama kuna msukosuko yoyote,
lekha Mama Maria alamalira makhuva.
anawacha Mama Maria atamalizia hiyo maneno.
Niva ne kamati,
Mkiita kamati,
alasinjira na makhuva ka mubola.
atasimama na ile maneno atakuwa amemwambia.
Inze shindi na makhuva manyishi kanyala khuvola sana ta,
Yana mambo mingi yenye ataongea.
shichira nitsi maliru, vandu vala vachenda.
Yeye amekuja mbio, hata wengine wameshangaa.
Khali mukhachenda.
Kesho anaenda nyumbani mapema asubuhi.
Hivyo Mama Maria,
Kwa hivyo atajia Mama Maria
ripoti ya vashere vali nayo yosi
ripoti yote ya mama mko nayo,
alavakoyeshitsa makhuva kosi
atawaonyesha njia, ila mambo yote atawacha kwake.
Ngaruka khumakhuva ka discipline alomolome,
Akirudi kwa mambo ya disiplina, ameongea kwa mambo ya kitabu ya Tito,
nikhali ninze mbukulemo mushitabu sha Zaburi 15.
na yeye amechukua kwa kitabu ya Zaburi 15.
Vanjeli navolakho shindu shititi.
Atasema jambo kidogo hapo.
Vanjeli ivola iri,
Biblia inasema hivi:
nanyala khwikhala khushikulu shitakatifu sha Yehova Nyasaye.
nani anaweza kaa katika mlima mzuri takatifu ya Mungu?
Haleluya.
Haleluya!
Amina.
Vanjeli ivola ndi nanyala khwikhala khushikulu shitakatifu sha Yehova Nyasaye.
Biblia inasema nani atakaa katika mlima mtakatifu ya Mungu?
Ni mundu waria malako ka Yehova Nyasaye.
Ni mtu anaogopa agano ya Mungu.
Ni mundu uchenda khunjira ili indayi ya Yehova Nyasaye.
Ni Mungu, mtu anatembea katika njia mzuri ya Mungu.
Ni makhuva ka Daudi nalomolomanga,
Hii maneno Daudi akisema,
yali nalola buchungu mu vana va Israeli.
alikuwa anaona uchungu wa watoto wa Israeli.
Yanyola vana va Israeli nivali nuvwoni,
Aliona watoto wa Israeli wakiwa na dhambi.
yanyola nivatuyananga.
Aliona wakigongana.
Lisanduku liliraka
Sanduku ya hii agano walishindwa kubeba kwa sababu ya dhambi yao.
vakhaywa khuchinga shichira vwoni vwavo. Nivatukha khulisanduku vakwitsa vakhutsa.
Wakifika kwa hiyo sanduku wanaanguka, wanakufa.
Nikhutsi khuvere niliraka, turi liraka khukhuve valamu.
Na sisi tuko na agano, tuogope agano ndio tukue wazima.
Haleluya.
Amen.
Nukhavukuleho shindu shauri yako, mbola Nyasaye wicha avakasi.
Kama hujachukua jambo, shauri yako. Mungu awabariki.
Mama Maria karibu.
Mama Maria, welcome.
Masaka haranga oyayam.
Masai na yoyoma.
Sasa na wakaiba kako.
Ndulire. Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe chubuyanzi. Mirembe. Haleluya. Amen. Mwali wa mama baba mirembe. Mirembe. Haleluya. Amen. Mwali wa baba mirembe. Haleluya. Haleluya. Amen. Sebe nubuyanzi.
Yeye akona furaha.
Endire tukwata.
Ametoka headquarter.
Buyanzi no kweli.
Mmefurahi kweli?
Kenyekhana muyanza kama mama ne batushire.
Inafaa mfurahie. Mama wakifika
Mirembe bosi. Haleluya. Babukula bakhumara makhuba kosi.
wanachukua wanamaliza mambo yote,
Alafu ne bandu benyo.
watu wanaenda.
Khutakhanata bandu bakhulakayira.
Hata tunakosa watu wa kuongelesha.
Mirembe bosi. Haleluya. Syekhubere nanyano.
Tuko na nyinyi hapa
Mpaka mwezi wa khane.
mpaka mwezi wa 4,
Mwalawulira makhuwa manyishi.
mtasikia mambo mingi.
Isaa itsile.
Saa imeenda.
Khumera ni Maria
Kwa majina Maria mama
Abraham Archbishop kule tukwata kama Nyasaye.
Abraham Archbishop kutoka headquarter. Mungu awabariki.
Haya, tuko kwa mtoto ya mtumwa anaitwa Samuel Imbuye Stone.
Mtoto ya mtumwa
Alikaza ya kweli, ibalaza mambo mingi apendi sasa.
hata kazi.
Bishop, jambo wote. Jambo wote. Haleluya. Mimi ndio nitasimamisha Archbishop, mimi ndio mkubwa zaidi.
Yeye ndio mkubwa sana, atasimamisha Archbishop.
Na wazee wote nyinyi ni wadogo nyuma yangu.
Wadogo wote nyuma yake mmeongea, mtakubaliana hivyo.
Na tutakubaliana namna hiyo. Yaani hiyo ndio ukweli.
Hiyo ndio ukweli.
Wote haleluya. Asanteni sana kwa idara mbalimbali ambayo imezungumza maneno mazuri sana.
Asante kwa mobali mahumarei.
Discipline Murunga simama.
Discipline Murunga singi.
Wewe ndio national.
Wewe ndio national.
Na hii kazi ni ngumu na ni nzuri.
Kazi ni ndinyo kanendei.
Pambana nayo.
Chelisa kasana nayo.
Kaa chini.
Bwana asifiwe. Ninafikiri ya kwamba
Akanakana ari libukaneri nililayi, lakini Archbishop olomolome kwanza
hii kanisa ni mzuri, lakini Archbishop utanguliange kuongea kwanza, alafu ukishaongea ukupea sadaka yako alafu unaachia watoto kama waanze kucheza dansi ya usiku, sababu ile dansi ya usiku wamama wako hapa na wazee, mzee yake sio kanisa, aenda mkongo.
wakhalaka yaba khwa sadaka, alafu ulekha baenzere libukana basiebe makhuba kabo, shichila nilibukana butukhu bashele bamuna basakhulu mundu atsia balala bamubili bukana ta, mundu atsia murumuli khunandi basakhulu umo bashele basi bashiriki barala omukakoli khandi utsie urumuli walatsia mukanisa kweli etaimu murekebishe mulombe program musoma.
Kuna wazee hapa nao wazee baba na kanisa, anasema tu nataka kwa bibi mwingine. Haya, tena ukonge bibi, utakuwa umeenda kwa kanisa. Time murekebishe, mtengeneze program, mnasoma. Sikira kiongozi iko na maneno mazuri.
Archbishop akona maneno mzuri, nyi mmeishi mkiongea Nairobi kila siku, simukaa hata chini.
Ni mwenye mwami yeye mbona Nairobi ulitu. Sumikala hata hasi. Bwana asifiwe. Haleluya. President akiwa mahali hata ruemu siye mbona hata ruemu siye tunakaa huko.
President nala abundu hata roho siya oikhala
Hata minister mmoja au mwingine aongeangi.
hata mita moja tu aongei, mulekha Ruto alomoloma oli
Mnawacha Ruto anaongea maneno yake. Mirembe wote. Itakuonyesha kanisa ya kiongozi na yenu.
msitofautisha kanisa ya Archbishop na yenu.
Mimi kama mimi mtu mkubwa sana.
Yeye ni mkubwa,
Bwana asifiwe. Mimi ni mtu mkubwa sana.
yeye ni mundu mukali
Haleluya. Pasipo kiti naitwa mtoto wa mtumwa.
kuchira sako, yeye ni mwana wilija
Haleluya. Ofisi ya kiongozi ndio ofisi mimi niko ndani.
ofisi ya Archbishop amukari mwenamo
Ama ni namna gani? Mimi nikukupata na makosa.
nakhonyola makosa shilemba sha black ifimbo imbi yata ngoja disciplina abukula sibe mwana wilija, alafu akhubire discipline
Kilemba nyeusi. Fimbo mbaya. Mimi sitangoja disiplina. Nitakabiliana kama mtoto wa Elija. Alafu nipigie disiplina ripoti. Ama namna gani? Bosi, haleluya. Tuwe kwa maneno ya kanisa.
khube Kenya saa kili bukana kuheshimiane.
Tuheshimiane. Sasa na mimi siko Nairobi.
Shali Nairobi sana yatsia ibukana miaka 15 alikuwa anaenda kuomba huko, yakalukha ingo
Nilienda Uganda miaka 15. Naanza kusala iwene. Nikarudi nyumbani. Sasa nani anawapea kanzu hapa?
lyamwetsa kanzano mlikuwa mnasema Samueli arulitsa tsiroboshi yabalekha Nairobi, amupunguki munaendelea tu bado tena khandi mwapunguka khandi ibukana shili yosi na mukwishi sana
Mlikuwa mnasema Samuel anatoa kanzu, fimbo fimbo. Mimi nilimwachia Nairobi. Naona mnapunguka, muendelee. Mmepunguka sana. Hii kanisa si kanisa yote. Na mnaangusha. Bwana asifiwe. Bosi, haleluya. Najua nyinyi wenye mko hapa wengi mlikuja viti kwa hii kanisa.
bamulano banyishi mwitsa besako mulibukana amwitsa khusala tawe.
Hamkukuja kuomba. Na kiongozi unataka kujua nakwambia ukweli.
Archbishop ni bukweli bwabolanga chimela sana mundu ubolaya kwamba futa mundu sai futa tu sai itsa mwibandu tawe abola bukweli ni bukweli
Futa tu mtu sahi. Mwingine ataenda kwa Mbaluo. Kasuku wako wapi? Ako, lakini sasa hakujangi kwa watu. Tuseme ukweli. Huyo ni ukweli. Bwana asifiwe. Ukifuta tu mtu kiti papo.
nufuta mundu nali shijiji ambalwa karibu unakuja ukubwa khule yafutwa ayatsi arishina shali mulibukana
Kama na kijiji yake anaambiwa Mbaluo karibu. Niuize bukari. Wakati mimi nimefutwa. Mimi nimeenda wapi? Si niko kwa kanisa. Na mimi na huyu tutabaki tu wawili.
yena nende Archbishop balarikala tsa bario bali na Mukhaya Musungu Asena Masakwi Shibatia yarikala na Archbishop namenya Kibera
Tulikuwa na Mahaya, Musungu, Asena, Masakwa. Si walienda. Nimebaki na huyu. Nikiwa naishi Kibera. Mambo yangu jana sahi.
makhuba keshikaranga saino ta bandika wao fukusa khunga tabia sana hii tumbo walarula khulibukana walamulekha na Archbishop yena ali khulibukana atsia abundu ta
Waliandika barua, fukuza Samuel. Fukuza, fukuza. Nilipoona sana hii tumbo nafungia hapa. Utatoka tu kwa mkutano. Utaniwacha na huyu. Mimi ndio niko kwa kanisa. Siwezi enda mahali. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyinyi washiriki,
bashiriki
msikonganishe watu.
mwakhakonganisha bandu ta mumukonganisha na Archbishop wenya kanzo shichila akona njaa alafu mulera vita alafu akikuja umpe kiti hata alikataa kanzo
Mnanikonganisha na kiongozi. Unataka kanzo, sendi ni nzaki. Alafu niletee vita. Nzikano pesa shindu ta. Nzika namba khali zikanzo. Mirembe bosi. Bwana asifiwe. Namba khali zika.
amekataa makanzo khali mukhonya hata khali tsirobo shiara sianashiriki.
Niona hata inisaidii. Hata zirabu shinali shi. Sibukana hata. Amen. Msitando ni aboli makhuwa malayi ano.
Mr. Chairman hata amesema mambo mzuri
Fukuza tu mtu kwa kanisa yako aende Kuli bukana.
khunga mundu atsiba afungue kanisa alizanela bashataribu imuwa utoa kanisa pale airupanela ti atema khumanya shita yeye ni mgeni yitsi khutsishughuli tsetye ako humuhumu Tuesday yauyanga khalakutana headquarter alapanga litukhu lye Archbishop amwiyemere yitse achetse khubushuhuda mumwekho shalia
Shauri anakuja na fimbo haribu kanisa yako. Wewe toka naye mbali. Aipewe tu pesa aende. Sitaenda mambo mengi. Mimi ni mgeni hapa. Nilikuja kwa shughuli yangu. Humu. Tuesday inaenda nyumbani. Tutakutania Sayoni. Nitapanga siku yangu. Archbishop aniruhusu. Nikuje mnitembezeko ushuhuda. Muombeko shali. Ama ni namna gani? Namna hiyo. Ama ni namna gani? Anipe ruhusa.
Abaye ruhusa.
Nitembeze ushuhuda.
Ajendeze ushuhuda.
Musonge zisendi.
Muchange pesa.
Muombehu.
Mumwepe.
Niende kujenga nyumbani.
Ajenge nyumbani.
Ama namna gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Simameni wote tusikilize kipindi.
Tusimame. Yali omundu yalangwa Elija. Tsinyinga tsibwereko.
Haya, asante. Nataka wewe mwenyako kule asongee hivi.
Babola nuli mupande wa isundi ino.